Mabingwa wa soka nchini Tanzania, wananchi Yanga, wako nchini Afrika Kusini kwa ajili ya mechi za kujiandaa kwa msimu mpya 2024-2025. Miongoni mwa wenyeji wao katika safari hii ya kule nchini Afrika Kusini ni Kaizer Chiefs. Yenyewe inashiriki katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, na Kaizer Chiefs kwa hadhi na wasifu kule nchini Afrika Kusini unaweza kufananisha na Yanga pamoja na Simba kwa hapa nchini Tanzania. Kaizer Chiefs kama ilivyo Orlando Pirates ni klabu zenye mashabiki wengi nchini Afrika Kusini, ndio klabu kubwa zaidi, ndio klabu zenye mvuto zaidi. Sasa ndio inaikaribisha Yanga. Kwa mujibu wa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, hawa Kaizer Chiefs ni klabu ndogo hivi sasa kwa Yanga kwenye eneo la kuchezea. Ndio, lakini kwa mujibu wa viwango vya CAF hapa msisitizo. Lakini kwenye maeneo mengine Kaizer Chiefs iko juu mno kulinganisha na Yanga. Hapa namaanisha masuala ya kiuchumi, masuala ya ukwasi, masuala ya utajiri. Kaizer Chiefs wako juu mno kulinganisha na Yanga, lakini kwenye viwango vya klabu kwa mujibu wa CAF, Yanga iko juu mno kulinganisha na Kaizer Chiefs. Hapa lazima tutoe maelezo kidogo. Ni kwamba Kaizer Chiefs inataja kuwa miongoni mwa klabu tajiri zaidi barani Afrika. Baadhi ya vyanzo vinahitaji kuwa ni nafasi ya pili baada ya Al Ahly ya Misri. Lakini baada ya hapo ndo zinafuatia klabu nyingine kama Pyramids ya kule nchini Misri, klabu kama Zamalek na klabu kama Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Orlando Pirates, Esperance de Tunis na klabu nyinginezo. Lakini zile top 2 inatajwa Al Ahly ya Misri, inatajwa na Kaizer Chiefs. Na ushahidi ni kwamba miongoni mwa wachezaji watano wanaolipwa zaidi barani Afrika, mmoja wao anatoka Kaizer Chiefs katika wale wanaotajwa watano. Wengine wengi wanatoka kule nchini Misri. Vyanzo mbalimbali vinawataja wachezaji wanaolipwa fedha nyingi zaidi kwa mishahara kwenye klabu barani Afrika ni Percy Muzi Tau kule Al Ahly akiwa pamoja na Ali Maaloul, lakini pia wachezaji kama Ramadhani Sobi wa Pyramids. Kwenye orodha ukiwataja unamkuta Keagan Dolly, mchezaji ambaye ni wa Kaizer Chiefs waliyemalizana naye hivi karibuni. Mwanzoni mwa mwezi huu ndipo mkataba wake kuichezea Kaizer Chiefs ulifikia tamati, lakini yeye alikuwa anatajwa katika baadhi ya vyanzo, huyu Keagan Dolly kama yes, Keagan Dolly mchezaji wa kimataifa wa Afrika Kusini kama mchezaji namba 5 kwa kulipwa fedha nyingi zaidi barani Afrika kwa maana ya mishahara na marupurupu mengine. Ilikuwa inaelezwa kwamba mchezaji huyu ambaye Kaizer Chiefs walimsajili kutoka katika ligi kuu ya Ufaransa, Ligue 1, kutoka katika klabu ya Montpellier, alikuwa akilipwa mshahara wake kwa mwaka ni dola za Kimarekani milioni 1.189. Kwa lugha nyingine ni milioni 1,189,000 kwa mwaka katika dola za Kimarekani. Sasa fedha hii ya dola ya Kimarekani ya shilingi ya dola milioni 1,189,000 ukiiweka katika shilingi za Tanzania kwa mbadilishano wa leo wa fedha wa Benki Kuu ya Tanzania, dola moja ya Kimarekani inabadilishwa kwa shilingi 2650. Kwa sababu hiyo tunapozungumzia milioni 1,189,000 tunamaanisha ni shilingi za Kitanzania sasa, shilingi za Kitanzania bilioni 3 milioni 150 laki 8 na nusu. Yes, namna hii. Fedha zote hizi ni mishahara kwa Keagan Dolly kabla hajaondoka, kabla hajamalizana na Kaizer Chiefs mwanzoni mwa mwezi huu. Fedha ambazo ukizigawanya kwa 12 ili kujua mshahara wake kwa mwezi, utajikuta hapa anapata, alikuwa mshahara kwa mwezi ni shilingi milioni 262, milioni 262, halafu kuna 570,833 na senti 30. Hizi ni fedha za Kitanzania mshahara kwa mwezi ukiziweka katika shilingi. Mshahara huu kama kwa mfano angekuwa yupo katika klabu yoyote Tanzania, alafu anatoa mishahara kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi maafisa watano, kwa maana ya kocha na maafisa wengine wanne wa benchi la ufundi, ingekuwa vipi? Ingekuwa shilingi hizi 262 570,833 na senti 30 gawanya Manake hizi ndio mshahara wake kwa mwezi, gawanya kwa maafisa kwa watu 35, yani wachezaji 30 na maafisa watano wa benchi la ufundi, basi kila mmoja miongoni mwao angepata shilingi milioni 7, milioni 7 laki 5, milioni 7 laki 5 na 2024. Yes, kitu kama hiki angepata namna hii. Yeah. Kila mmoja angepata. Sasa fikiria klabu gani ambazo zinalipa mishahara kwa wastani wachezaji wote 30 na maafisa wa benchi la ufundi kwa wastani kila mmoja apate shilingi milioni 7 laki 5 na 2024 kwa mwezi mshahara. Sasa hizi ni fedha za mchezaji mmoja tu Keagan Dolly alizokuwa akilipwa. Hiyo inatosha kuonyesha ni kwa namna gani Kaizer Chiefs ni timu tajiri. Sasa lakini ukienda kwenye eneo la kuchezea, Yanga wako juu. Naposema wako juu namaanisha nini? Kwenye viwango vya ubora vya CAF hapa tunapozungumza, ukiangalia kwa msimu wa 2024 25 ambao unatumia viwango vya 23 24, Yanga wako katika nafasi ya 7 kwa ubora. I mean nafasi ya 13 kwa ubora. Yanga wako katika nafasi ya 13 kwa ubora. Lakini Kaizer Chiefs wako katika nafasi ya 30. Hawa Kaizer Chiefs wako katika nafasi ya 30 kwa ubora. Lakini kwenye viwango vipi sasa pindi msimu wa 24 25 utakapoanza, viwango vya 25 26, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, najua unaelewa. Viwango vya msimu huu vinakuwa reflected, vinaakisi katika msimu unaofuata. Viwango vya msimu huu vimetokana na viwango vilivyoishia msimu uliopita 23 24. Kwa hiyo 24 25 utakapoanza msimu, tunazungumzia viwango vitaenda vya kuelekea 25 26 kwenye matumizi yake. Sasa viwango hivyo pindi msimu wa 24 25 utakapoanza rasmi, Yanga itapanda kutoka nafasi ya 13 itakuwa ya 12. Kaizer Chiefs itateremka kutoka nafasi ya 30 itakuwa nafasi ya 37. Lakini pia katika performance kwenye msimu uliomalizika wa ligi kuu ya Afrika Kusini, Kaizer Chiefs hawakufanya vizuri kabisa, na ndio maana katika kujijenga upya wamefanya jitihada na kubadilisha benchi la ufundi kutoka kocha Cavin Johnson na sasa wamempata Nasreddine Nabi, kocha wa zamani wa Yanga waliyemtoa kutoka katika klabu ya FAR Rabat kule nchini Morocco. Kaizer Chiefs katika ligi kuu ya Afrika Kusini, ligi ambayo almaarufu kama PSL, ligi ambayo kwa mujibu wa CAF inashika nafasi ya 4 kwa ubora, ikizidiwa tu na ligi kuu ya Misri, ligi kuu ya Morocco na ligi kuu ya Algeria, huku Tanzania inakotoka Yanga ikiwa ni Tanzania bara ni ligi hii inaitwa NBC Premier League. NBC Premier League yenyewe hii kwa mujibu wa CAF viwango vyake ni ya 6 kwa ubora hapa inapotoka Yanga. Lakini kule Afrika Kusini nako kuna timu 16 zinazoshiriki ligi kuu ya Afrika Kusini, kwa hivyo mechi ni 30, na Tanzania nako mechi ni 30. Ndio viwango vya ubora vya ligi PSL na ligi kuu Tanzania bara tumeonyesha hapo tofauti, moja ya 4, moja ya 6. Ya 4 ndio kule ilipo Kaizer Chiefs, ya 6 ndipo ilipo Yanga ya Tanzania. Hii ni kwa mujibu wa CAF. Sasa katika ligi kuu ya Afrika Kusini mechi 30, Kaizer Chiefs walichovuna ni pointi 36 kati ya 90. Imagine. Yaani mechi 30 wao walichopata ni pointi 36 tu. Na walizipataje? Ni kwa sababu walishinda mechi 9, wakatoa sare mechi 9, wakafungwa mechi 12. Kwa lugha nyingine hapa walipata pointi 27 kwa sababu 9 mara 3 jumlisha pointi 9 halafu jumlisha pointi 0 kwa sababu 0 mara 12 walizofungwa ndio unapopata hizi pointi 36. Hii ukiweka katika kiwango cha ufanisi pointi 36 katika pointi 90 zitokanazo na mechi 30, maana yake kiwango chao cha ufanisi ni 40%, ni cha chini mno. Walimaliza katika nafasi ya 10. Mabao waliofunga, mabao wamefunga mabao 30, mabao wamefunga 25 wakaruhusu mabao 30. Goal difference tunasema GD, tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa ni hasi 5. Hawa ni Kaizer Chiefs.
Vigogo katika ligi kuu ya Afrika Kusini, lakini walioyumba mno wamemaliza nafasi ya 10 na wana misimu 9 hawajawahi kutwaa kombe. Kwa hiyo Kaizer Chiefs wameyumba na wanataka kufufuka. Kufufuka kwao, miongoni mwa mikakati yao ni kumleta kocha Nabi, miongoni mwa mikakati yao ni kufanya mechi za majaribio kuelekea msimu, kucheza na timu kali, timu vigongo, timu zilizo kwenye ubora wa kiwango cha juu kwa sasa. Na katika timu hizo ndipo wanapoikuta Yanga. Yanga katika ligi kuu Tanzania bara tunafahamu katika mechi 30 ambapo wanapaswa wapate pointi 90, Yanga wamepata pointi 80, 80 katika 90, viwango vya ufanisi ukizidisha hapa ni asilimia 89 kwa wastani. Ni kiwango cha juu mno kulinganisha na asilimia 40 za Kaizer Chiefs. Lakini hiyo haitoshi. Yanga wamefunga mabao 71 wakaruhusu mabao 14. Wakati wao wamefunga mabao 25, wameruhusu mabao 30. Wana hasi 5. Wakati Yanga wao ukichukua hapa vizuri utagundua 71 toa 14, utagundua kwamba Yanga kwenye tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa itakuwa ni 7 halafu 5, mabao 57, wakati wao ni mabao hasi 5. Tofauti unaiona ni kubwa mno baina ya Yanga na Kaizer Chiefs kwenye ufanisi kwenye ligi zao. Maana Yanga imecheza ligi kuu Tanzania bara, Kaizer Chiefs ligi kuu ya Afrika Kusini. Kwa hiyo ndio maana naposema kwenye viwango vya ubora Yanga wako juu mno kulinganisha na Kaizer Chiefs, lakini kwenye utajiri Kaizer Chiefs wako vizuri mno. Sasa wako na kocha Nabi, itakuwa vipi katika mechi hiyo ambayo itachezwa tarehe 28? Ni matarajio kwamba Kaizer Chiefs wataendelea kutumia mfumo wa 4-2-3-1 baada ya golikipa, kwa maana ya kwamba huwa na golikipa halafu walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji tunasema double pivot, viungo watatu wa ushambuliaji, halafu na mshambuliaji kinara mmoja. Ni mfumo wa Kaizer Chiefs, sorry, Kaizer Chiefs hawa wenyeji katika kombe la Toyota. Kaizer Chiefs mfumo wao msimu uliomalizika wakiwa chini ya mwalimu Cavin Johnson ulikuwa ni 1-4-2-3-1. Ni mfumo ambao unaendana na Yanga ya mwalimu Miguel Gamondi. Ni mfumo ambao pia mwalimu Nasreddine Nabi ndio mfumo wake mama, na bila shaka ndio atakaokuwa akiutumia. Lakini wakati wakiutumia mfumo huu msimu uliopita hawakufanya vizuri. Mechi mojawapo katika mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Afrika Kusini walifungwa mabao 5-1 na dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mamelodi ndio mabingwa wa ligi kuu ya Afrika Kusini. Mamelodi tunafahamu walikutana na Yanga katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi mbili kwa Mkapa bila bila, na kule nchini Afrika Kusini uwanja wa Loftus jijini Pretoria matokeo yalikuwa pia bila bila. Kwenye penalti ndipo Mamelodi wakaifunga Yanga, Mamelodi wakaifunga Yanga 3-2. Sasa Mamelodi walipokutana na Kaizer Chiefs wakaikandika mabao haya 5-1. Kaizer Chiefs hii sasa ikiwa chini ya Nabi imebadilika, inakwenda kucheza dhidi ya Gamondi wa Yanga katika mechi za kujiandaa na msimu mpya. Lakini inakumbukwa katika muundo wao huu wa 1-4-2-3-1, wachezaji waliokuwa wakipangwa zaidi na hususan katika mechi hiyo dhidi ya Mamelodi wakala bao 5, wachezaji wao nyota katika mechi hiyo kubwa walikuwa katika kikosi kama ifuatavyo. Golikipa ni Bruce Bvuma. Bruce Bvuma ndiye alikuwa akianza. Namba 2 siku hiyo alicheza Zita Kwinika. Zita Kwinika. Nambari 3 alicheza Reeve Frosler. Yes, Reeve Frosler. Hawa wote wapo, Reeve Frosler. Lakini namba 4 na 5 hapa walicheza mabeki wawili ambao walikuwa wamewasajili mwanzoni mwa msimu uliopita na wakati wa dirisha dogo. Hapa tunazungumzia nambari 4 alikuwa anacheza Tatayaone Ditlhokwe. Huyu ni mchezaji wa kimataifa wa Botswana na yupo katika timu ya taifa Botswana mara zote wanapoita katika miaka ya karibuni, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji wao nyota. Namba 5 ni Given Spiwe Msimango. Huyu anacheza kama miongoni mwa mabeki wawili wakati. Halafu kwenye double pivot pale viungo wawili alikuwa anasimama nani? Hapa nazungumzia viungo wawili pale katikati. Alikuwa ni nahodha Yusuf Maart pamoja Na Siethemba Sithebe. Siethemba Sithebe. Hawa ndo walikuwa wanakaa pale katikati. Halafu katika viungo watatu sasa ushambuliaji. Katikati kuna Edison Castillo, yeye ndo alikuwa anasimama pale nyuma ya mshambuliaji kinara. Kulia kulikuwa na Christian Basomboli. Christian Basomboli, yeye alikuwa anatokea kulia. Halafu kushoto kulikuwa na Pule Mmodi. Pule Mmodi. Wakati mshambuliaji kinara ni Ashley Du Preez. Ashley Du Preez. Hawa ndio, huyu namba 17 mgongoni, ndio ambao walikuwa wakitumika sana katika msimu uliopita kwenye mechi kalikali. Lakini ndio mwisho wa siku msimu wao ukawa mbaya, na sasa wanajipanga upya wakiwa chini ya Nabi. Na sasa wanaenda kucheza na Yanga ambayo iko kwenye kiwango bora na wameitaka wenyewe ili wajipime kuhakikisha wanarejesha makali yao, kuhakikisha msimu wa 24-25 walau wanatwaa taji, kwa sababu wana misimu 9 ya ukame. Kama msimu huu nao utapita bila taji lolote, Kaizer Chiefs watahitimisha misimu 10 bila ya kombe. Sasa wanakutana na Yanga. Wameivaa Yanga ambayo kwenye ukiangalia rasilimali watu uwanjani, wachezaji wako vizuri mno, na msimu uliomalizika walikuwa kwenye kiwango bora, wakatoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo, wakatoa kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa mara ya tatu mfululizo, wakafika robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika waliotolewa kwa tabu na Mamelodi Sundowns katika mechi mbili ambazo Yanga walionekana wakikaribia zaidi kuitoa Mamelodi kuliko Mamelodi kuitoa Yanga. Ndio tukio moja linakumbukwa zaidi, lilikuwa gumzo kule nchini Afrika Kusini. Kaizer Chiefs wanafahamu, hapa nchini Tanzania Watanzania wanafahamu, na duniani wafuatiliaji wa mpira wa miguu hususan barani Afrika wanafahamu tukio hilo maarufu. Dakika 58 59, Stephane Aziz Ki alipiga shuti ambalo mpira uligonga besela, ulionekana kuingia ndani, lakini mwamuzi Dahane Beida wa Mauritania na wasaidizi wake hawakuona kana kwamba huo mpira umevuka mstari wa goli, na hivyo hawakuruhusu bao hilo. Mechi ilisha bila bila, penalti Yanga wakatolewa 3-2. Lakini ni Yanga ambayo ina wachezaji nyota. Stephane Aziz Ki katika ligi ya mabingwa barani Afrika ndiye mchezaji aliyepiga mashuti mengi, aliyefanya attempts nyingi kuliko wachezaji wote katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika, ingawa Yanga iliishia hatua robo finali na kuna timu zilisonga mbele zaidi ikiwamo Mamelodi, ikiwamo Al Ahly na Esperance de Tunis waliocheza fainali na bingwa kuwa Al Ahly. Lakini wachezaji wao wote aliongoza kupiga mashuti mengi ni Stephane Aziz Ki aliyepiga mashuti 26. Ni Stephane Aziz Ki aliongoza kutengeneza nafasi nyingi zaidi za wazi za kufunga kwa wenzake, nafasi 5 yeye na Clatous Chota Chama katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika. Wachezaji wote walioongoza ni Aziz Ki pamoja na Chama kutengeneza nafasi kubwa za mabao, walitengeneza nafasi 5-5. Bahati mbaya tu kwa wapinzani wa Yanga kwa msimu 24-25 wakianzia hawa Kaizer Chiefs ni kwamba Clatous Chota Chama aliyekuwa Simba naye yupo Yanga, yupo na Stephane Aziz Ki. Lakini Yanga hiyo pia bado ina Khalid Aucho Doctor, Yanga hiyo ina Clement Mzize Walid, Yanga hiyo ina Peodoh Pacome Zouzoua, ina Maxi Mpia Nzengeli, ina Djigui Diarra, ina Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, ina Ibra Bacca na wachezaji wengine nyota walioifanya ifikie katika matokeo mengi mazuri msimu uliomalizika 23-24. Ndio wanakwenda kucheza dhidi ya Kaizer Chiefs. Uhondo zaidi ni kwamba kocha Nasreddine Nabi kuna wachezaji kadhaa wa Yanga anawafahamu vizuri, maana aliwaacha. Lakini Yanga ina kocha mwingine hivi sasa ambaye ni Miguel Gamondi, na pia ina wachezaji wengine ambao Nabi hawafahamu, hajawahi kuwaongoza, hajawahi kuwafundisha ndani ya Yanga. Mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli, Nabi hakukutana naye. Mchezaji kama Peodoh Pacome Zouzoua hakuwa na Nabi. Chama hakuwa na Nabi. Ukiangalia mazingira ya timu zote mbili na namna ambavyo yeye ametua hivi karibuni katika klabu ya Kaizer Chiefs, pengine anahitaji muda zaidi kuijenga timu hiyo ili icheze kwa namna aitakayo, kwa sababu inakumbukwa hata alipokuwa Yanga kuna kipindi alihitaji miezi 3 kuisuka timu, na akafanya na akafanikiwa kuifanya Yanga itishe, ipate matokeo mazuri, lakini ikicheza mpira mzuri wa kuvutia, kazi ambayo Gamondi ameiendeleza kwa usahihi sana. Je, itakuwa vipi makocha wawili Nasreddine Nabi na Gamondi katika mechi hii ya kirafiki ya kimataifa, lakini yenye mvuto aina yake kulingana na historia ya klabu zote mbili na utashi na matakwa ya timu zote mbili na mabenchi ya ufundi? Nabi Kaizer Chiefs, Gamondi Yanga. Itakuwa vipi?
Ni swala kusubiri hiyo tarehe 28 kushuhudia mechi hiyo ya aina yake, mechi ya kusisimua. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.